Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuleta update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya. Huyu hapa ni mwanadada ambaye ni video vixen ambaye ni maarufu sana sasa hivi, na umaarufu wake ameupata tokea kipindi cha mwaka jana. Tokea mwaka jana, na kama nakumbuka vizuri ni kwamba mwaka jana bwana, huyu bidada ndo alikuwa alipata umaarufu kipindi ambapo Harmonize na Kajala walipokuja kuachana. Yaani kipindi ambapo Harmonize na Kajala wanatengana bwana, ndo kipindi ambapo huyu bidada akaja akapata popularity. Na hiyo ilitokana na yeye kuwepo katika music video ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Ameloa. Moja kati ya track kali sana kutoka kipindi kile ndo cha mwishoni mwishoni kabisa mahusiano yake na Kajala yakaja yakaisha, na huyu bidada alipata umaarufu zaidi kutokana na kwamba alipita na upepo kudai kwamba yeye ndo chanzo cha Harmonize na Kajala kuachana. Huyu hapa si mwingine bali ni SOPHI AMELOA, ambapo SOPHI AMELOA bwana amezungumza mambo ambayo kiukweli ni kama vile amerudia vitu ambavyo vili happen before. Kama unakumbuka vizuri kipindi kile ambapo SOPHI AMELOA anajitangaza kwamba yeye ndo sababu ya Harmonize na Kajala kuachana, lakini pia vile vile SOPHI akasema kwamba yeye na Harmonize wana mahusiano na vitu vingine kama hivyo, ambapo kitu ambacho hiki kitu kilimkera Harmonize kipindi kile, ndo alikuwa na stress wameachana na Kajala na nini. SOPHI alipojitangaza hizo issue na nini, alikuwa anafanya interview almost daily na akawa anazungumza the same thing katika kila interview. Umeona bwana, Harmonize alimind na akaja akamchamba huyu dada kwenye Insta story yake pale na nini, lakini at the end of the day ni kwamba tukaja tukagundua kwamba of course SOPHI alikuwa anatafuta umaarufu na ile ilikuwa ni opportunity yake ya yeye pia kutumia ile nafasi, ilikuwa ni fursa. Kwa hiyo akaicapitalize kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatengeneza jina kama brand ili naye pia aweze kupata madili. Na sasa hivi tumemuona akiwa katika sehemu tofauti tofauti, anajihusisha na mambo mengine kibao. Tumemuona katika baadhi ya vipindi ambavyo vinakuja hivi karibuni, SOPHI naye pia yumo na vitu vingine kama hivyo, lakini yote hiyo imetokana na yeye kutumia ile fursa ambayo baada tu ya kumaliza kushuti ile video ya Ameloa akajiongeza na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuhusiana na issue ambayo ilitokea kati yake na Harmonize baada ya yeye kujitangaza kwamba yeye ndio sababu ya Harmonize kuachana na Kajala na akazungumza mambo mengi sana, ile issue bwana ilikuja ikasababisha bibie huyu baada ya Harmonize kumaindi huyu SOPHI ikabidi aombe radhi. Umeona, aliomba msamaha, akakanusha kauli, akatengua kauli zote zile. Harmonize akachukulia poa, aka express kwamba okay, nimeelewa kwamba ulikuwa unatafuta maisha na nini, ulikuwa unatafuta umaarufu ili na pia ufanye mambo yako na nini. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo hii issue iliishia hivyo kwa wote hao walikuwa wameshaelewana. Kwa hiyo ikawa ni peace and love kwamba Konde alielewa kwamba bibie SOPHI alikuwa anafanya vile makusudi kwa ajili tu ya kutengeneza jina, na SOPHI naye pia aliomba radhi kama amemkwaza. SOPHI bwana amerudia tena. Hicho ndo kitu ambacho kime happen this time around, ni kwamba SOPHI bwana amerudia the same thing ambayo ilisababisha yeye na Harmonize au Harmonize kureact before kipindi kile ambapo anatafuta umaarufu. Sasa this time around tena kuna interview ambayo SOPHI amefanya, na katika hii interview bwana SOPHI amezungumza the same thing ambacho kilimfanya Harmonize akatibuka way back before. So page kibao zimeripoti kuhusiana na hilo, na hapa kuna video hapa nataka umsikilize mwenyewe SOPHI alivyokuwa anaelezea. Maana ameulizwa hakukanusha, kwa sababu kama hajakanusha it means kwamba ni kama vile anakubali au anataka tu kutengeneza hizo controversy ili mambo yaende huko mitandaoni na vitu vingine kama hivyo, yani kuboost tena popularity yake, mambo mengine yaendelee. So watu wengi sasa hivi wanasubiri kidogo waone, je, Harmonize ata react vipi au hata react au hata ipa attention hii kitu. Kwa hiyo watu wengi sana wanataka wajue kwamba nini ambacho Harmonize atakuja kusema. So hebu msikilize hapa SOPHI alafu tuendelee.
Ni kweli ulideti?
Ameulizwa kwamba kuhusiana kwamba je, ni kweli alidate na Harmonize au vipi?
Mimi na swali moja. Hivi ni kweli ulidetigi na Harmonize?
Kwani mimi nina ubaya gani nisidate naye? Sio mbaya. We jua nimedate naye, jua sijadate naye, ila jua nimedate naye.
Ni kubwa kweli au matani matani?
Mzigo nao.
Wa kutosha.
Mzigo nao.
Kama nchi ngapi? 9, 8, 10, 20.
Mzigo nao.
Oya, umetisha mwanangu. Mimi na swali moja. Hivi ni kweli
Aya, so kusema ule ukweli hapa sijajua huyu mwamba alikuwa anaulizia vitu gani, lakini ni issue ambayo kidogo iko very awkward kuulizia mambo ya mizigo ya wanaume wenzio, lakini ndo hivyo jamaa amefanya hivyo na Hiki ndo kitu ambacho tumekutana nacho leo mitandaoni kuhusiana na bibi Sophy. Na hii ndo mara yangu ya kwanza kuicheki hii video mwanzo mpaka mwisho kwa ajili ya kujua haswa nini ambacho kimezungumzwa huko ndani. So hivi ndivyo mambo yalivyo. Sasa kuhusiana na hii issue bwana, kuna comment nyingi sana zimekuja kujitokeza kuhusiana na hili swala. Ngoja tu plug kwa ajili ya kusoma baadhi ya comment ambazo zimehappen. Kwa mfano, kuna jamaa hapa amekuja ameuliza kwamba bwana, hili tangazaji litakuwa lina matatizo. Huyu mshikaji ambaye alikuwa anamrekodi hapa Sophy bwana, ndio maana nimesema kabisa kwamba hii issue bwana, jamaa alikuwa anaulizia mambo ya mizigo ya wanaume wenzio, kidogo inakuwa kidogo it makes sense, na ndio maana hapa kuna baadhi ya comment ambazo zimetoka negative kutokana na kwamba hii issue ya huyu jamaa kuulizia hivi vitu kidogo imekuwa very awkward kama nilivyosema. So kuna mtu amesema kwamba huyu jamaa anauliza haya maswali kidogo ana matatizo, okay, lakini hajatumia lugha hiyo, by the way ametumia lugha ambayo kidogo iko very nyeusi, yani ametumia lugha nyeusi kidogo, okay. Kwa mtu mwingine hapa akaja akazungumzia kwamba huyu mtangazaji anayemuuliza huyu dada haya maswali anaulizaje mizigo ya wanaume wenzie. Hiki ndio kitu ambacho mwenyewe hapa alikuwa anasema kwamba kidogo kiko very awkward. Mtoto wa kiume huwezi kaulizia tena mizigo ya watoto wa kiume wenzie kwa wanawake na nini, haijakaa sawa, haijakaa sawa hususan hivi mitandaoni, unaona. Alafu pia vile vile sio tu kwamba hivi mitandaoni, kwa mtu kama huyu ambaye sio mpenzi wako unamuuliza mambo ya nini? Unaona? Wewe ina yani, unajua wewe mwenyewe pia utaweka maoni yako kuhusiana na hii issue ya huyu jamaa kumuuliza bibie SOPHI AMELOA kuhusiana na mzigo wa Konde. Ngoja uisikilize tena hii hapa upya.
Ulidetigi na Harmonize?
Au msikilize mshikaji.
Kwani mimi nina ubaya gani nisidate naye? Sio mbaya. We jua nimedate naye, jua sijadate naye, ila jua nimedate naye.
Ni kubwa kweli au matani matani?
Mzigo anao.
Wa kutosha.
Mzigo anao.
Kama nchi ngapi? 9, 8, 10, 20.
Mzigo anao.
Oya, umetisha mwanangu. Mimi na swali moja.
Haya, so hicho ndio kitu ambacho kimetokea.
Hivi ni kweli?
Okay, kuna ndio maana watu hapa wamekuja wameuliza kwamba huyu jamaa anauliza maswali namna gani, vipi, mbona hatuelewi? Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana aisee, huyu jamaa anayeuliza, huyu anayemuuliza maswali huyu dada yetu ana matatizo. Kwa mtu mwingine hapa matusi ni mengi by the way. Kuna watu wengi sana hapa wamekuja hapa wamemtukana sana huyu jamaa ambaye alikuwa anauliza haya maswali. So naona jamaa atakuwa amefanya mistake kidogo, lakini yote hii ni kwa ajili tu ya kutengeneza trending story na nini, lakini ndio hivyo, mwisho siku imemrudia yeye mwenyewe, ime backfire nini. Kwa hiyo watu huku mitandaoni bwana wamemshambulia vilivyo. Kama unavyojua watu wa mitandaoni bwana wanaga dogo. Kwa hiyo yani hapa topic ya issue ya kwamba issue ya kumzungumzia Sophy kidogo imepotea na watu wamempalamia zaidi huyu jamaa ambaye alikuwa anauliza haya maswali. Unaelewa? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini sio hapo tu, kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na the same thing, kuhusiana na hii issue ya Sophy kuulizwa haya maswali. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kuna page hapo ameandika kwamba nimelala na Harmonize na ana mzigo. SOPHI AMELOA. Ameandika hivyo kwamba Sophy amezungumza hayo. Unaona bwana? Okay, tukicheki hapa maoni ya wadau, kuna mtu amesema kwamba how can a real man ask a question I wonder. Mtu ameuliza hivi kwamba kwa nini mwanaume anauliza maswali hayo kuhusu mtu mwingine. Unaweza bwana, huyu mwandishi aliyeuliza haya maswali amezingua kweli. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba jamaa anauliza vizuri kama vile na yeye pia anataka aende akajaribu bahati yake. Unaona? Haki ya Mungu. Haya bwana, kwa mtu mwingine anasema bwana, hicho ndio kioo cha jamii au vipi? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, huyu dada akili yake haiko sawa kiukweli. Kwa mtu mwingine anasema bwana, wanaume wamepungua. Okay, kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, usithubutu kuuliza kuhusiana na vitu kama hivi. Kwa mtu mwingine anasema bwana, mwanaume anauliza swali kama hilo kweli? Mtu mwingine hapa amekuja kusema hivyo. Kwa mtu anasema yani mwanaume unauliza eti mzigo anao nchi ngapi? Da, ameuliza hivyo, wanaume tutabaki wachache. Huyu jamaa mwingine amekuja kuandika hivyo. So